Nabii Allahi Musa alayhi salam wakati alipoikimbia nchi yake ya Misri kwa ajili ya kuogopea uhai wake, aliongoza katika nchi ya Madian na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akamfikisha. Alipofika katika ardhi ya Madian, alifika katika maeneo ambayo watu wa Madian ndipo wanapopata huduma zao za maji. Mahala hapa Nabii Allahi Musa alayhi salam aliwakuta watu wako katika harakati za unyweshaji wa wanyama wao, lakini akawakuta mabinti wawili hawa wamejiweka kando na kuwazuia wanyama wao. Nabii Allahi Musa alayhi salam aliwauliza mabinti wale wawili, inakuwaje wenzenu wanahangaika kunywesha wanyama wao, nyinyi mkawa mmejiweka kando? Wakamueleza kwa hali unayoiona, mkusanyiko uliopo ni wanaume, sisi ni watoto wa kike, hatuwezi kusukumana nao wale, bali huwa tunasubiri mpaka wanyosheleze wao, alafu sisi ndiyo tunakwenda kunyosheleza wanyama wetu. Nabii Allahi Musa alayhi salam aliwasaidia mabinti wawili wale, wakaweza kunyosheleza wanyama wao kwa mapema zaidi, na kwa hivyo wakarejea mapema zaidi. Mzee wao ambaye ni Nabii Allahi Shuaib akawauliza, imekuwaje leo mmerejea mapema? Wakaeleza kisa ambacho kilichotokea kule ambako wanakonywesha wanyama, kwamba kuna mtu leo ametufanyia moja mbili tatu, na inavyoelekea mtu yule ni mgeni. Hivyo baba wa mabinti hawa alimuagiza mmoja wao, ebu mfate mgeni huyu ukajue habari zake na ikiwezekana uje naye. Maelezo haya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameyazungumza kwa urefu katika Qur'ani, lakini tumechukua kama aya mbili ili zitusogeze kwa Nabii Allahi Shuaib. Nabii Allahi Musa, Qur'ani inasema alipowakuta mabinti wako katika hali hiyo ya kusubiri, fasaqalahuma, aliwanyoshelezea wanyama wao. Thumma tawalla ila dhilli, kisha Nabii Allahi Musa akajiweka kando, akakaa chini ya kivuli cha mti. Ametoka safari ndefu, hajui ni mwenyeji wa nani au mgeni wa nani, ajui atakula nini, ajui anakwenda kwa nani. Faqal, alipokuwa chini ya kivuli cha mti, Musa alinyanyua mikono akaielekeza kwa Mola wake akisema, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ewe Bwana, hali yangu unaijua, mazingira yangu unayaona, hapa nilipo ya Rabbi, kheri yoyote utakayoniletea mimi ninaihitaji ya Allah. Baada ya kukamilisha dua yake, anatuambia subhanahu wa ta'ala, fajaatuhu ihdahuma, akajiliwa Nabii Allahi Musa na mmoja wa wale mabinti wawili, tamshi ala stihyain, akitembea katika ile kawaida ya wanawake waliokuwa wanawake. Mwanamke mwenye sifa ya ujana kike lazima akitembea awe na haya.
Kwa hivyo alikuja binti huyu katika sifa ya ujana kike. Mwanamke hawezi kupita mabarabarani kavaa viguo havieleweki. Mwanamke hawezi akapita barabarani huku aking'wenyang'wenya mihindi. Mwanamke hawezi kupita barabarani akitafuna mishkaki huku anatembea. Hawezi kuwa mwanamke aliyoleleka kiimani na kidini akawa na sifa kama hizo. Kwa hivyo binti wa Shuaib anakuja kwa Nabii Allahi Musa bila ya kutambua kwamba huyu aliyetuhudumia ni nabii. Tamshi ala istihyai, anakuja akiwa amebebwa, anatembea juu ya haya kama ilivyo sifa ya wanawake wema. Qalat, alipofika kwa Musa akasema, inna abi yad'uka, ujio wangu wa hapa nimekuja kukupa taarifa, baba anakuita. Liyujziaka, ili apate kukulipa ajra ma sakaita lana, malipo ya lile jema ulilotufanyia la kutunyoshelezea wanyama wetu. Ujira si kwa maana lazima apewe pesa. Ujira hata ile kusema alhamdulillahi ni kutambua uwema na ihsani ulizofanyiwa. Kwa kuwa mzee Shuaibu alikuwa mtu mzima sana, ndiyo maana hakuweza kuja mwenyewe, bali alimtuma binti yake. Falamma jaahu, Musa alipokuja kwa Nabii Allahi Shuaib, waqassa alaihi alqasasa, akamsimulia taarifa zote zilizomfanya kutoka Misri na kukimbia nchi yake aliyozaliwa na kuiacha nchi yake anayoipenda. Alipokwisha kumpa mkasa huo,